Crazy Rocket now available on PMBet.
Kiba.
Yo, mambo vipi?
Fresh mzee, kwema? Na mapema kuja kushuhudia burudani.
Alhamdulillah. Hii michuano ni yetu, kama ni yetu ni wajibu wetu sisi kuwajibika kuja kuangalia changamoto ambazo zinaendelea.
Juzi nimeona sare hapa ya 1-1 ukiwemo ndani. Ugumu wa michuano hii mpaka sasa unaozungumziaje?
Ugumu wa michuano hii kwanza jina lake vile vile imekuwa kubwa kiasi kwamba tofauti na vile ambavyo watu wamedhania, na ndio sababu inailetea ligi kuwa ngumu, kwa sababu imekuwa ina changamoto kubwa, wanakuja watu wa aina mbalimbali, inazidi kusababisha pia kuwa ngumu.
Tumeona watu wamesajili na vile ambavyo watu hawakutegemea.
Yeah. Kila mtu amesajili vile the way anaweza, na ndio maana unaona hata pia muitiko wa watu wanaangalia kutokana na timu na the way usajili ulivyofanyika.
Tumeona kila mmoja akijinasibu kutamba kwa namna moja ama nyingine. Mpaka sasa Kings mnaiona wapi nafasi yenu kwenye michuano hii?
So far Kings tunapojiona tunajiona sehemu nzuri. Tumecheza juzi, tulichobahatika kukipata ni draw, sio mbaya kwa upande wetu. Inshallah tunacheza tena kesho kutwa, tunaamini tutavuna pointi 3.
Kila michuano inapoanza kuna timu waga inaonekana kama tishio kwamba ukitazama ile unajua da jamaa wana chama ambalo limenyoka. Kwako ukitazama mpaka hivi sasa katika hizi mechi ambazo zimechezwa ni timu gani ambayo ukitazama unasema jamaa wana timu na wamefanya kweli usajili wa kweli wa kuhakikisha kwamba wanakuja kuleta timu na kutaka matokeo kwa
Ya kwanza Kings, ya pili GSP, ya tatu Bad Nation, kuna Konde Gang, pia vile vile kuna Lamata. Ni timu ambazo kiukweli naziona zina motisha, zinaleta msisimko wa hii ligi kiasi kwamba kila mtu anahofia kati ya haya majina ninayotaja, sijui tukikutana itakuwaje.
Ha?
Yeah.
Nani hapo unatamani au kabisa ni kwamba huyu hata kesho aje?
Kwangu mimi namtamani yoyote kwa sababu sina ugeni na yoyote kwenye maisha ya football. Nimecheza kwa muda mrefu, kwa I know. So yoyote atakayekuja mimi najua jinsi ya kumkabili.
Yeyote atakayekuja.
Yoyote. Yeah.
Chuma inaendelea hapo na bado wanaongoza mbili hapo.
Congratulations kwao, wanaongoza, tutakutana nao, tuko kwenye hatua za kawaida. Huko mbele tutajua nani na nani au nani yupi au na nani ni yupi.
Nani ana timu au nani hana itajulikana. Sawa, Abdu, tunajua wewe ni shabiki wa Simba, mnyama kabisa. Yani ukizungumzia mnyama, mnyama kweli. Bwana, weekend hii kulizua gumzo sana na kila mmoja anatamba kwamba kila mtu alimtoroka mwenzake. Kwako unazungumziaje situation kama ile?
Kwangu mimi kitu ambacho naweza nikazungumzia licha ya kuwa kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, haya masuala tayari yashatafutiwa utatuzi. Tukiwa wengi wa kuzungumza maneno ambayo yanaleta mvutano, hatuwezi tukaipata suluhu. Kama ligi, nini bodi ya ligi ishatoa tamko na tunasubiria mwendelezo, basi tusubirie hilo jibu, kwa sababu mimi hapa nikisema niongee nitawaambia upande wangu, kwa sababu kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Ipango tena.
Nitazungumzia Simba lakini nitakuwa niko ndani au nitakuwa niko nje. Sitaki nifike huko, tusubirie wakati bodi ya ligi itoe maelekezo, tujue hiyo siku ya siku nani tena atakuwa alikosea au nani alipatia before kufikia hiyo siku ambayo itakuwa imepangwa.
Uliona ile clip mtana ameenda mpaka Bunju, uliona ile?
Yale mambo ya kawaida. Mimi mwenyewe ni mzuri sana wa kuwatania watani. Wale wamekuja kututania tu. Na tunajua hata sisi wenyewe mbona tuko tunaitaka mechi, ndio hivyo tu, figisu figisu na mipango ambayo haiko sahihi imesababisha mechi kutokuwepo.
Yaani kama alikuwa anaitaka mechi.
Na ndio maana nikasema tusiongee maneno mengi kwa sababu bodi ya ligi ishaingilia hili swala. Tusubirie tamko lao na tarehe ambayo watakuwa wamepanga sahihi, itajulikana mbivu ipi mbichi ipi.
Kwa namna ambavyo umetazama hizi mechi mbili ambazo timu zote zimecheza, jana mnyama kashinda kaenda hatua inayofuata, lakini leo pia mtani Young Africans kashinda kaenda hatua inayofuata. Kama ingepigwa dabi, ulikuwa unaona mnyama pale anatokaje ama mtani inakuwaje ile mechi? Yaani kama ingepigwa kwa namna ambavyo zina performance za timu zote mbili.
So far Yanga ni timu bora, ni timu nzuri, imefululiza kuchukua makombe sijui misimu mitatu, iko kwenye msimamo mzuri wa ligi, hauna sababu ya kuivua vyeo kwa sababu ina kila kitu. Lakini msemo ukweli ni dakika 90. Mimi vile vile nikisema nizungumzie Simba, Simba iko very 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 nice. Yaani kila engo iko vizuri. So kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ile siku haijapangwa, kwa sababu ingekuwa imepangwa ngoma ingeputwa.
Unaona?
Ingeputwa. Kwa sababu naamini kila kinachopangwa na Mwenyezi Mungu hutimia.
Kisichotimia basi Mungu hajataka. Tusubirie wakati mzuri. Yanga na timu nzuri, Simba na timu nzuri. Ila tunaisubiria dakika 90 kwa sababu msema ukweli ni muda.
Muda ndio unaongea.
Utasema
Elie Mpanzu unamzungumziaje mpaka hivi sasa so far katika dirisha dogo? Ni mchezaji ambaye aliingia katika dirisha dogo katika kikosi cha Simba.
ni mchezaji ambaye ameleta motisha, ameleta composure kwa wachezaji, amefanya safu ya mbele imekuwa inajiamini. Yaani natamani mwingine kama yule aje kuleta nguvu pale mbele, kwa sababu ile Mpanzu mchezaji mashallah.
Elie. Kwa pale viongozi pale wamecheza.
Yaani kama usajili hawajakosea, karata wameiramba dume.
Hawajakosea. Ume.
Unajua sifa ya mchezaji, muangalie kwanza anapopokea na anapoachia. Yule Mungu kampa kila kitu.
Ha?
Kwanza anatumia miguu yote, anaweza akafanya maamuzi ya miguu yote. Pia unampata kwenye nafasi tofauti, yuko ndani, yuko nje, yupo kumi, yuko pembeni. Ni mchezaji mzuri. Yaani in short Simba wamelamba dume. Mpanzu ni mchezaji mzuri.
Sawa, mtani pia tumeona ameingiza usajili dirisha dogo. Ulibahatika kumuona Jonathan Ikangalombo?
Yule Mkongo. Yule mchezaji pia.
Ha?
Ingawa ni hii mechi yangu nimeona ni ya pili ya. Nimemwona leo pia. Nadhani ni mchezaji mzuri. Tumwangalie, tumpe mechi 10, tutajua uwezo wake.
Mechi nyingi zishaisha hapa.
No, kuna mechi zinaendelea bado.
Ah, hizi za katikati, hizi FA na nini.
Zitatimia 10 tutamjua kwamba kiwango chake ni kipi.
Lakini
Ila ile Mpanzu alivyokuja tu siku ya kwanza, mechi yake ya kwanza, kaonekana yeye ni nani.
Kwa hiyo Ikangalombo apewe kwanza mechi kadhaa.
Tumpe mechi kadhaa. Mikimbio anayo, hatujajua kwamba anakompoza. Yaani timu inaweza ikampa asilimia ngapi za kumwamini, bado haijafika. Ila Mpanzu siku ya kwanza tu alioingia na timu imemwamini.
Na timu imemwamini hapo hapo. Mechi ya kwanza ilikuwa Kaitaba pale Kagera. Na watu wakasema ya.
Of course.
Sawa, una nini cha kumwambia mtani? Maana mtani ameng'ang'ania kwamba hatocheza tena ile mechi.
Nisikilize. Asiyekubali kushindwa huyo si mshindani. Kama yeye kweli ndo anaendesha hii michuano, akatae.
Akatae. Kama yeye
Kama anaendesha hii michuano, akatae. Ila kama yeye ni mtumwa kuna hii michuano kama Simba, tutakutana naye.
Kwa wewe unataka alete.
Hiyo atajijua yeye, ila mimi ninavyojua tutakutana naye kwa sababu nguvu ya kukataa hana.
Ana tena.
Hana nguvu ya kukataa.
Shasema.
Kasema wewe wapi umeona kumethibitishwa na muhuri umepita?
Sile taarifa kwa umma ya klabu, peji ya klabu ile.
Maneno hayo hata kuonekanga yapo.
Sasa sisi tunachukua hayo.
Bodi ikishapanga tarehe tutakutana tena, tutafanya interview, utasema Abdu alisema.
Abdu alisema.
Wataleta timu na watakalia.
Ah? Kwa unatamani kipigwe.
Ni lazima, sio natamani. Hiyo ni lazima kipigwe kwa sababu hili ni deni, lazima lilipwe. Kuna watu wameharibikiwa pesa, wameharibu vitu vingi kwa ajili ya ile siku. Hatuwazungumzii kwa sababu hatujui maumivu wamepokea kiasi gani. Lazima walilipe ile deni.
Wewe unaambia mtani hii haina kipengele.
Hii haina kipengele, popote alipo itabidi aje na kipigike.
Au sio? Bwana poa, shukrani sana na kila la heri pia.
Shukrani pia, shukrani.